Ujambo mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, channel ya IBM, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo na hasa yahusuyo ukuu wa Mwafrika ambao umekuwa ukiendelea kufichwa siku baada ya siku. Lakini leo nataka kuongelea kuhusiana na hii ndiyo sababu inayosababisha mabeberu pamoja na vibaraka wao kumsingizia mzalendo namba moja Afrika Mheshimiwa Mfalme Magufuli kuwa anaumwa au yuko hali mahututi, sijui amechukuliwa akapelekwa Kenya, katoka Kenya kapelekwa India, katoka India kapelekwa Ujerumani, katoka Ujerumani kapelekwa South Africa. Hii yote lakini sasa kuna sababu ambazo nataka nikuambie ambazo zinazosababisha sasa kwamba mtu yeyote ambaye anaanza kumuongelea vibaya au kumuongelea mambo mabaya Mheshimiwa Rais, ziko sababu kadha wa kadha ambazo naomba tufuatane pamoja na sisi, pamoja na mimi hapa, ufuatane nami. Sababu namba moja ni kwamba rais sio rais tu kama tulivyozoea marais wengine wa nchi zingine, lakini Magufuli sio rais tu. Hapana, ni baba ambaye kama baba au mtu mwema tunasema. Na nitasoma hapa andiko moja kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Anasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Tunapoongelea urithi, nafikiri wote tunaelewa kwamba urithi ni wa namna gani. Tumezoea familia nyingi za kwetu huku hasa Afrika, wazazi wengi unakuta yani hajawaachia watoto wake urithi, na katika kuto kuwaachia watoto wake urithi, watoto wanaendelea kuhangaika mtaani wakiendelea na maisha magumu. Lakini unaambiwa baba alikuwa na status fulani, unaambiwa baba alikuwa ni mtu fulani. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa hakuwaachia watoto wake urithi. Ndio maana hapa Biblia katika kitabu hiki cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22 anasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Kwa hiyo huyu sasa kama baba wa taifa la Tanzania, ujue tunaposema baba, kuna baba wa taifa ambaye alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye ndio baba kulitoa taifa kwenye utumwa mpaka kulifikisha hapa lilipo. Lakini hapa wameendelea tena, wakaja tena viongozi wengine wengine mpaka alipokuja Mheshimiwa Magufuli. Kwa tunaongelea kwamba hiyo sasa kwamba baba kama baba mwema huwa anafanyaje? Anawaachia, au mtu mwema huwa anawaachia wanawe urithi. Kwa mfano nianze kwenda sasa moja kwa moja, unaona kama mzee Robert Mugabe wa Zimbabwe, marehemu kwa sasa, aliwaambia hivi wa Zimbabwe, mtakuja kunikumbuka kwa sababu mimi nimewaachia ardhi, sikuwakabidhi wazungu. Maana unajua ukiangalia kama South Africa ni kwamba wazungu walikabidhiwa ardhi, ambayo ardhi hiyo walipokabidhiwa basi tena watu weusi hawana tena ardhi ndani ya Afrika Kusini. Kwa hiyo Mugabe kama Mugabe, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, akawaachia urithi, akasema nimewaachia ardhi, mtakuja kunikumbuka kwayo. Kama mtakuja kuiuza ni ninyi wenyewe huko mtakapokuja kuuza, lakini mimi nitakuwa nimeshakufa. Ndicho kitu ambacho Robert Mugabe aliweza kukiongea miaka hiyo ya 2000 na alipokuwa ametoa hiyo speech. Lakini sasa tunarudi sasa hapa niliposema mtu mwema, yani ni kitu gani hasa kinachomfanya hawa wamuinde sana Rais Magufuli? Yaani wamemuinda kilo wamemkosa, wamemuinda kimwili wamemkosa, kiuchumi wamemkosa, wameamua sasa hivi kutumia tu propaganda. Na katika kutumia propaganda bado wanatumia vivuli vyao au bado wanatumia vibaraka wao. Kwa hiyo hiyo hasa ndio ambayo nataka nianze hapa kuielezea vizuri zaidi. I hope mtazamaji wangu wa IBM Channel utakuwa unanielewa vizuri zaidi. Iko hivi, tumezoea viongozi wengi wa Afrika huwa wanasaini mikataba ya miaka mingi mbeleni, ili hali miaka hiyo hawatakuwepo. Kwa hiyo ndio ile sasa wasema chukua chako mapema uondoke. Nafikiri ndio wanatumia hiyo viongozi wengi sana sana wa Afrika.
Ili bara la Afrika huwa wanasaini mikataba ambayo kimsingi nyakati hizo wao wenyewe watakuwa hawako kwenye hizo nyakati. Lakini nashangaa kitu kimoja. Kwa mfano, ukiangalia nchi kama China sasa hivi wanaingia mikataba na nchi za Afrika kwa muda, yani wanaweza wakaingia makubaliano au wakaingia mkataba wa miaka 100 mbeleni. Na rais aliyeko sasa hivi wa China ni Xi Jinping. Swali, Xi Jinping anapoingia mikataba, anapoweka mikataba na nchi za Afrika, mikataba ya miaka 100, swali ni kwamba Xi Jinping atakuwepo ndani ya hiyo miaka 100? No, sio kweli. Hata mimi mwenyewe ndani ya hiyo miaka 100 sidhani kama nitakuwepo. Hata wewe ambaye unaniangalia, pengine wewe ni mjamzito, una kiumbe tumboni ambaye anatarajiwa kuzaliwa miezi michache ijayo, sidhani hata kama na yeye huyo mtoto ambaye yuko tumboni kama atakuwepo hiyo miaka 100 kuanzia hivi sasa. Yaani sidhani kama atakuwepo. Lakini swali linakuja, kwa nini wanaweka mikataba ya miaka 100? Kwa sababu wenzetu wanaamini katika miaka 500 ijayo mbeleni. Hawaoni hapa, hawaangalii hapa sasa hivi. No, wanaamini katika miaka ijayo mbeleni. Kwa hiyo anaweka na kuandaa mazingira ya kizazi kinachokuja mbeleni. Kama Mithali 13:22 anaposema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Ndivyo ambavyo sasa wenzetu wanafanya hivi. Kwa hiyo kwa Afrika mambo haya walikuwa hawayajazoea. Hayajazoeleka na nchi za magharibi na nchi za huko Asia pia yalikuwa hayajazoeleka kumkuta kiongozi mzalendo ndani ya Afrika ambaye anawaandalia watoto wake mambo ya miaka 100 ijayo mbeleni. Nikiongea hivi namaanisha nini? Nikiongea hivi namaanisha kwamba iko hivi. Tunakumbuka bandari ya Bagamoyo ilipokuwa inataka kujengwa, Wachina ndio walitaka kuijenga ile bandari kwa gharama ya US dollars bilioni 10. Na wakiijenga kulikuwa na masharti yanayoandamana na ule mkopo. Kwanza ule mkopo ulitakiwa urudishwe. Sharti la pili ni kwamba kusingetakiwa kuwe na bandari yoyote inayotakiwa kuendelezwa kuanzia Tanga mpaka Mtwara, plus ya Dar es Salaam, isingeendelezwa na yenyewe. Lakini sio hivyo tu, wangetaka kwamba wakishajenga ile bandari, ilikuwa ni ya kisasa, wanaijenga pale Bagamoyo. Ikishakamilika hiyo bandari, kitu ambacho wangetaka pia kingine kufanyika ni kwamba miaka 33 TRA wasikanyage mguu wao pale kukusanya mapato. Ukiacha hivyo, umiliki wa eneo lile la bandari wangemiliki kwa miaka 99, ndio mkataba ulivyokuwa unaongea. Ndio maana mwanaume akaja sasa akasema no, huu ni mkataba, akasema labda mtu kichaa pekee ndio anaweza akakubaliana na masharti ya kishetani yaliyoko kwenye huu mkataba. Lakini ukumbuke miaka 33 TRA hawatakiwi kukanyaga pale mguu wao, na deni lao bado mtawalipa. Si unaona mikataba ya kijinga ambayo ndio viongozi wengi wa Afrika wameingia hiyo mikataba. Kwa hiyo sasa sio China tu na watu wengine pia. Kumbuka Magufuli anapokataa huu mkataba wa miaka 100, yani kwamba wamiliki hilo eneo miaka 100, swali, ndani ya miaka 100 atakuwa yuko hai? No, nimesema mimi pia sitakuwa hai. Pengine hata wewe mwenyewe unaniangalia hautakuwa hai ndani ya miaka 100 kuanzia ilikuwa ni mwaka juzi. Ndani miaka 100, kwa maana yake tukiwa tunahesabu miaka 97, sidhani kama utakuwa uko hai. Neema ya Mungu ikiwepo, labda wengine watakuwa hai, lakini ni wazee, tumezeeka kweli kweli. Kwa nini? Ni kwa sababu Magufuli anaangalia kizazi kilichoko mbele. Ndio maana Biblia ikasema mtu mwema huandaa urithi wa wana wa wanaye. Ndio maana akasema huyu kama baba wa taifa la Tanzania ameandaa urithi wa watoto wetu sisi, yaani anaandaa mazingira ya urithi wa watoto wetu. Kwa hicho hasa ndicho kinachowapa na kuwaumiza akili wale watu wa magharibi, wale wazungu na Wachina na watu wote wanaohitaji kuja kutuibia mali huko Afrika. Ndicho kitu kinachowapa yani kinachowaumiza akili zao. Kwa hiyo inabidi wafanye kila namna, kama ni kutumia propaganda it's okay, kama ni kutumia nini it's okay. Ndio maana sasa hivi unaona wanaleta propaganda kupitia hawa vibaraka wao kwamba Magufuli yuko hali mahututi, hawezi tena, amelala kitandani, wakati hizi ni habari za uongo. Mimi niko hapa kukutoa wasiwasi na kukuambia the reason behind ambayo inafanya iwe hivyo. Na panapotokea mzalendo katika nchi husika, wale watu huwa wanatafuta vibaraka kwa ajili ya kuwaingilia hawa wazalendo na kwa ajili ya kuwaua hawa wazalendo.
Yaani ndivyo uwaga wanafanya. Kama wamemshindwa kwenye uchumi, wamemshindwa kwenye kila kitu, wanatafuta vibaraka au njia ya kuingilia. Utakumbuka mwaka 2011 tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2011, mzalendo wa kweli ndani ya Afrika Muammar Gaddafi aliuawa. Na alipouawa, aliyekuwa rais wa serikali ya mpito wakati huo alikuwa anaitwa Mohamed Jibril, ambaye alikuja akatangaza, Mohamed Jabril, yes, alikuja akatangaza kuwa ule wakati tuliokuwa tunausubiri sasa umewadia. It means kwamba ni mambo yaliyokuwa yamepangwa na Muammar Gaddafi alikuwa hajui kama anawasaliti ndani ya serikali yake. Lakini leo hii matokeo yake ndiyo hayo. Libya sasa hivi imegawanyika. Libya sasa hivi ni mapango tu. Kipindi kile cha Gaddafi kulikuwa Libya ni kijani kibichi, sasa hivi ni jangwa. Na nchi ile unajua kama ilivyo Libya ni jangwa, sehemu kubwa ni jangwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio imekuwa jangwa mazima, lakini walitumia mtu wa ndani kwa sababu ya kiongozi alikuwa na maono ya miaka 200 mbeleni. Hakutaka, yani alitaka kuona Afrika ikisimama na kujitegemea yenyewe. Alitaka kuona Afrika ikiungana, iache kutegemea misaada ya wazungu ambayo kimsingi sio misaada, ambayo kimsingi sisi ndio tunawapa misaada kwa kile wanachokiiba na kukichukua Afrika kukipeleka kwao, alafu wanakuja wanatuletea pesa wakidai ni misaada. Hilo hawakuwa wamelitaka. Sasa Mungu ametusaidia Tanzania, tuna uimara mzuri sana. Na katika kuwa na uimara vizuri sana, ndio maana sasa unaona kitu ambacho kinafanyika, wanajaribu sasa kuja na propaganda ili kuwatahayarisha Watanzania, na miongoni mwa Watanzania, mioyo ya Watanzania ipate shida, kwa sababu wataambiwa kwamba baba yenu anaumwa au baba yenu yuko mahututi, au hata wakazusha baba yenu ameshaondoka duniani, hayupo tena duniani. Ndiyo mambo yanayoendelea. Hizo ndizo sababu ziko nyuma ya pazia, kwa sababu kama angekuwa anakubaliana na ujinga na ushenzi wanaofanya hao wazungu, usingesikia mambo ya namna hii. Umesikia viongozi wangapi ambao sasa hivi wanaambiwa kwamba wanaumwa? No, ni kwa sababu amekataa huu ujinga ambao ni ujinga wa hao watu ambao ni wazungu na watu wengine pia wasiokuwa na nia nzuri. Ndio maana piga ua wanatumia vibaraka wao, ambao hawa vibaraka wao ndio wanaokuja kuleta taharuki kwetu sisi Watanzania. Nasema tena, Watanzania msiogope, baba yupo. Watanzania msiogope, mfalme ni mzima kabisa. Watanzania msiogope, raisi yuko gado. Yuko gado kwa ajili ya kupiga vita mbele yetu. Nasema tena, Waafrika msiogope, mkombozi yupo, yuko hai bado. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa ndio maana nikasema kwamba hawa huwa wanatumia sana hawa watu ambao ni vibaraka. Na nikuambie tena kitu kingine, mfano katika nchi ya Zimbabwe. Zimbabwe nakumbuka mwaka 2007 wakati nadhani kulikuwa na uchaguzi mwaka huo, na kama kumbukumbu zangu nimeziweka sawa. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Morgan Tsvangirai. Wakati huo kumbuka kuwa serikali ya Zimbabwe, mzee Mugabe alikuwa amewatimua wazungu. Kwa hiyo wazungu wakampika Morgan Tsvangirai ili aje achukue ardhi awarudishie wazungu ambayo mzee Mugabe aliwanyang'anya wazungu na kuwarudishia wazawa. Kwa hiyo kwa namna hiyo wakamwandaa Morgan Tsvangirai. Morgan Tsvangirai akawa ndio kibaraka mtiifu wa wazungu kwa ajili ya kuja kushinda uchaguzi ule wa Zimbabwe mwaka huo, alafu akishinda kwa ahadi ya kuwarudishia ardhi wazungu ambayo ilikuwa imenyang'anywa na mzalendo wa kweli ndani ya Zimbabwe, mzee wetu Robert Gabriel Matibiri Mugabe. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Kwa hiyo mipango yao bado iko tu na bado wanaendelea kuifanya hiyo mipango, kwa sababu wenzetu hawachoki, wenzetu wana plani za miaka 100 mbeleni, lakini sisi viongozi wetu wa Afrika tunasemaga ya kesho Mungu anajua. Ya kesho Mungu sio kwamba usimwachie Mungu ajue ya kesho. Unatakiwa ujue wewe kwamba kesho itakuwaje. Je, watoto wangu hao watakuwaje? Kama Mungu anajua ya kesho, Biblia isingeandika kwamba mtu mwema huacha urithi kwa ajili ya watoto wa watoto wake, wana wa wanaye. Ndio Biblia imeongea hivyo. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa unayeendelea kufuatilia hapa Katika chaneli yako pendwa ya IBM Channel. Ningependa hilo uweze kulielewa, ningependa hilo uweze kulijua vizuri zaidi kwamba sababu nyuma ya pazia ambayo inafanya sasa watu wanaanza yani tunakuwa tuna watu hawa ambao ni vibaraka ni kwa sababu wamempata, yani wao wanajua kabisa huko Tanzania kumepatikana kiongozi mzalendo mwenye kuweka maono ya miaka 100 mbeleni. Yaani miaka ya watoto wetu, watoto wa watoto wetu ndio watakaokuja na wao kufaidi hivi vitu ambavyo Magufuli anavifanya. Ndiyo maana unaona ugomvi mkubwa umekuwa hapo, mpaka vyombo vikubwa vya habari vinatumika kwa ajili ya propaganda kusikiliza wahuni fulani tu ambao wao wameamua kusaliti uzalendo na kusaliti ngozi yao, ni ngozi nyeusi, ngozi ya Mwafrika. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini nimependa kuna makala moja hapa, ndugu yangu mmoja anaitwa William Bombom ameiandika hii makala, ningependa niisome. Nimependa ujumbe ulioko hapa kwenye hii makala, naomba niisome. Ameandika hivi: kivuli cha Lissu nyuma ya pazia. Kivuli cha Tundu Lissu nyuma ya pazia. Huyu ni William Bombom ameandika. Anasema hivi: wahenga walisema tenda wema uende zako, kweli waliona mbali. Wengine wakasema mti wenye matunda ndio upigwao mawe. Bwana Kezirehabi alisema dunia uwanja wa fujo. Alafu akaendelea akasema, hebu fikiri Yesu mwana wa Mungu, mbali ya kutaka kuwaokoa Wayahudi, lakini walimkwamisha tena wakamshushia kipondo cha maana. Mwamba wa Uyahudi akajikuta akimlalamikia Mungu, akasema kama wameyafanya haya kwenye mti mbichi, itakuwaje kwenye mti mkavu? Kipigo kilipozidi akaamua kuja kwa, ameandika hiyo sasa, kipigo kilipozidi akaamua kuwa jeuri, akawashushua wanawake waliokuwa wakimlilia, akawaambia msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Kweli jamaa alikuwa jeuri. Mwisho wa siku jamii ya Wayahudi walijutia sana upuuzi waliomfanyia mwamba huyo ambaye ni Yesu Kristo. Ndugu zangu, hivi karibuni kumezuka mambo ya ajabu ajabu ndani ya nchi yetu ya uzushi na uzandiki. Watu wamefikia hatua ya kumwombea kiongozi wetu mkuu mabaya, kisa kutoonekana kama wanavyotaka wao aonekane. Mbaya zaidi, baadhi yao kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa mstari wa mbele kushadadia vitu visivyokuwa na ushahidi navyo, wasivyokuwa na ushahidi navyo. Wamesahau yaliyomkuta Saddam Hussein. Wana wa Iraki wanalia na kusaga meno, huku mafuta yao yakichotwa kila uchwao na kuwaacha masikini wa kutupwa. Anaendelea, wamesahau yanayowakuta Libya. Gaddafi mtu safi aliyewapa mafanikio makubwa, wakamsaliti kwa propaganda za mabeberu. Wa Libya wanamtafuta Gaddafi, lakini wapi? Nchi haikaliki. Ili kurahisisha uchotwaji wa rasilimali za nchi na mabeberu. Hebu nikupe darasa kidogo Mtanzania mwenzangu, ili uzijue propaganda za mabeberu wakisaidiana na baadhi ya wanasiasa wapuuzi. Moja, kuleta hofu ndani ya nchi. Sote tunajua msimamo wa rais juu ya COVID-19. Kupitia hili mabeberu wamepata hasara kubwa sana, kwani mpango wao wa barakoa za maradhi watakaopata mshtuko, wengine wanaweza kupoteza uhai wao. Kupitia hili si rahisi mabeberu kupenyeza mambo yao ambayo yanaleta madhara makubwa kwa taifa. Rais anapaswa kulindwa kwa njia yoyote ile. Lije jua uje mwezi, swala la uzushi mnalolifanya halikubaliki kwa watu wenye busara na hekima. Tatu, ni dharau kwa serikali na chama kwa ujumla, yani Lissu na wapambe wake ndio washinikize kuonekana kwa rais. Nipongeze serikali kwa kuwa makini na mtego huu wa kihuni. Wengine mpaka mnaandika upumbavu, mmemisi RIP. Wajinga sana. Siamini kama rais ni mgonjwa, lakini hebu tufanye ni mgonjwa kama mnavyosema. Haya, lengo lenu ni lipi kutangazia ulimwengu? Mna maslahi yapi na ugonjwa mnaoutangaza? Mbona hamtangazi mambo mazuri yaliyofanyika? Alafu akaendelea akasema, ushauri wangu moja, Watanzania tunapaswa kupuuza uzushi na uzandiki huu unaoenezwa na wapuuzi wachache. Jiulizeni, kuna uhusiano gani kati ya Lissu, redio moja ya Kenya na redio moja ya mabeberu iliyoshadadia hizi propaganda? Kuna uhusiano gani kati ya baadhi ya viongozi wa chama cha upinzani kimoja na juu ya afya ya rais? Kwa nini wasitumie nguvu nyingi kutangaza hata vivutio vya nchi kuliko propaganda wanazozifanya? Huo ni ushauri wa William Bombom.
Pili, ni muda mzuri wa kutambua ubinadamu wa watu. Hivi kama Lissu anafanya propaganda kwa rais wa nchi, kama ingetokea bahati mbaya akawa rais, raia tungeishi namna gani? Kama anamwombea mabaya rais wa nchi, wengine si tungeozea ndani? Kama yeye alipata matatizo watu wakamwombea kimya kimya na wengine wakajitolea damu, iweje yeye asiwe na huruma kwa wenzie kama kweli uzushi wake ni sahihi? Tatu, Lissu na rafiki zake wana visasi. Ni huyu huyu Lissu ndiye aliyekataa ushindi wa Rais Magufuli akaondoka na kwenda ughaibuni. Eti leo kabadili kuwa mzuri, anataka kumuona rais. Ni huyu huyu Lissu alisema serikali inataka kumuua, hivyo akakimbilia kwenye ubalozi mmojawapo kupata msaada. Leo huyu huyu kabadilika, eti anahitaji kumuona rais. Kuna nini nyuma ya pazia? Nne, wanataka kupata agenda juu ya propaganda zao za kishamba. Ni jambo la aibu sana kuleta propaganda za ugonjwa. Wanataka kuzua ugonjwa kwa rais ili iwe rahisi kusema ana COVID. Hili litakuwa ni faida kwao kisiasa na washirika wao wanaowatuma. Hawana sera tena za maana. Naamini hili nalo litapita. Ni hao hao walituambia rais katoroka Ikulu kakimbilia kwao Chato, baadaye wakaaibika. Ni hao hao walituambia Bilali ni mgonjwa wa COVID, mwisho wa mambo wakaaibika. Ni hao hao walituambia rais kaiba trilioni 1.5, lakini waliaibika. Swala la makinikia ndio hawa waliungana na wezi, lakini mwishoni tukashinda. Ukuta wa Mererani waliupinga sana, lakini mwamba alisimama, tukasimama naye imara, akashinda. Reli ya kisasa walipinga, hata mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere walipinga. Hawa si wa kuwaamini kwa jambo lolote. Hata akikwambia jina lake usikubali mpaka ufanye uchunguzi. Si ajabu alishabadili. Hata akikwambia usiku kuna mbalamwezi usikubali, nenda toka nje uende ukaangalie. Hata mchana akikwambia kuna jua usimwamini, nenda toka ukaangalie. Tutamlinda, tutamlinda, tutamlinda kwa namna yoyote rais wetu. Nchi ni ya kwetu, tunapaswa kuilinda kwa damu, kwa machozi na uhai. Kuna kivuli cha Lissu nyuma ya pazia. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Nikabaki na mtafakari huyu Lissu na propaganda zake za kishamba. Huyu ni The Bombom ameandika ujumbe wake mzito sana kuwakataa hawa watu ambao ni vibaraka. Tunajiuliza kuna nini nyuma ya pazia, wana faida gani? Kwa mfano hata kama ameongea hapa kwamba mfano hata tuchukulie mfano hata kama kweli rais angekuwa anaumwa, wana agenda gani? Wana faida gani na kuumwa kwa rais? Rais kumbuka naye ni binadamu. Rais kumbuka yuko bize kufanya mambo kwa ajili ya Watanzania. Kwa kuna wakati mwili na wenyewe unahitaji upumzike kidogo. Mwili huwa unachoka, tupo kwenye mwili. Kumbuka hata Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alifika mahali na yeye angehitaji kupumzika. Alifika mahali naye aliona njaa. Kwa nini? Kwa sababu ameuvaa mwili sawa sawa na wewe ulivyouvaa. Kumbuka hata Mtume Muhammad alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ilifika mahali naye kuna mahali alisikia njaa, kuna mahali alisikia kuchoka. Kwa nini? Ni kwa sababu ameuvaa mwili. Mwili huu kawaida una kawaida ya kuchoka. Hata kama rais angekuwa kidogo amejisikia hali fulani sio vizuri sana, ni kwa sababu na yeye ni binadamu. Sasa kwa nini ushagadie? Lissu amepigwa risasi, na katika kupigwa risasi okay, hatusemi yani yale yalitokea na vitendo hivyo, hata serikali yenyewe ililaani kwamba ni kitendo kibaya kumpiga mwenzako risasi. Lakini alivyopigwa risasi, nakumbuka kuchanga tulimchangia, kuomba tulimuombea, kulia tulilia kwamba inakuwaje, kwa nini wamuondoshe huyu? Sasa vipi yeye leo, hata kama kweli ingekuwa ni kweli, jamani, nini uongo? Rais sio kwamba anaumwa, nimekuambia yuko gado. Hata kama ingekuwa ni ukweli anaumwa, kwa nini yeye Lissu asitumie hiyo nafasi kumuombea? Kwa nini asitumie hiyo nafasi kuwaambia Watanzania, jamani, basi tumuombeeni rais wetu ili maono yale yaliyoko ndani yake yaweze kutimia, Mungu ampe afya njema. Nimekuambia hawa ni vibaraka wa mabeberu na ni wazee wa propaganda. Usiwaamini, usiwaamini, usiwaamini hata siku moja. Nilikuambia kipindi kilichopita kwamba Biblia inasema mjinga huamini kila neno. Sisi sio wajinga. Mwanzo tulikuwa wajinga, mwanzo tulikuwa watoto, tulikuwa tunaamini kila neno. Na nikiongea hivi, mnakumbuka kwenye serikali ya awamu ya 4 Mfalme Kikwete alivyokuwepo madarakani. Mnakumbuka hawa watu walivyokuwa wanakosoa, na Kikwete alikuwa haongei, baba wa watu. Je, unaonaje kama walikuwa wanatudanganya? Sisi tunatakiwa wote twende tukamwombe msamaha yule mzee. Maana kama Kikwete angekuwa ni rais mbaya, angekuwa ishauza hii nchi.
Kama angekuwa ni rais mbaya, angekuwa ardhi alishaiuza, angekuwa ashawauzia mabeberu. No, tuna ardhi leo tunaweza kujidai ni kwa sababu aliongoza. Tunajua kila kiongozi anakuwa na wema, lakini kama tujuavyo hakuna binadamu aliyekamilika kwa 100%. Sasa swali langu, walivyokuwa wanamtukana Kikwete, je, tuna uhakika gani? Maana tulikuwa hatujajua hizi propaganda, si tukajua, yani unajua tulikuwa wajinga, tunaamini kila neno wanaloliongea. Sasa swali, je, walivyokuwa wanamtukana Kikwete, sinabidi turudi tukamwombe msamaha sasa kwamba mzee, tumegundua bwana, hawa walikuwa wanakutukana hawa hawana jema, hawa ni watu wa ajabu ajabu. Na walimtukana mzee wa watu, walikuwa mpole, wakasema anacheka cheka, anacheka cheka kama mwanamke. Imagine kweli kiongozi wa nchi unamwambia hivyo, baba wa taifa unamwambia hivyo kweli, anacheka cheka kama mwanamke. Lakini ndio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa wajinga. Sasa hivi tumeshtuka. Tunaamini pia hata Kikwete alikuwa ni kiongozi mzuri sana, hata kama tuliwahi kumsema vibaya au kama tuliwahi kumchukia, tunaamini alikuwa ni kiongozi mzuri, isipokuwa tatizo lilikuwa ni hawa vibaraka wa wazungu. Mwana IBM Channel, usikubali propaganda. Propaganda zimekusudia kuweza kuharibu akili yako, zimekusudia kuweza kuathiri mfumo wako wa mwili. Hofu ikishaingia na ikaingia hiyo hofu vizuri, utabaki unatetemeka, na ukibaki unatetemeka, kuna watu wengine pia wanaweza wakapoteza maisha. Bwana mmoja alinipigia simu akaniambia, hebu tuambieni jamani, ni mfalme wetu vipi huko? Kwa sababu mimi hapa nilipo, yeye aliniambia na mnukuu, akasema hapa nilipo hata chakula sili, yani usingizi silali usiku, yani niko tuna na hofu kwamba mfalme wangu vipi, mbona hizi habari wanazoongea kwamba. Na mimi nikasema ngoja nikutoe wasiwasi, mfalme yupo na yuko gado kabisa, isipokuwa ni propaganda wanazozitumia watu ambao hawana uzalendo kabisa na nchi yao. Sasa kama Lissu au Lema, Kigogo, Mange Kimambi ni watu wako nje ya Afrika, alafu wanataka kuvuruga nyumbani kwetu. Okay, wakituvurugia sisi twende wapi sasa? Kwa mfano, yaani watuvuruge hapo twende wapi? Wenzetu hao wana tayari makazi huko, wako huko. Sasa sisi je, wakituvurugia hapa kwetu wakamvuruga na baba yetu hapa, twende wapi? Ndio maana nikasema tutapambana mpaka mwisho. Kwa hiyo mwana IBM Channel, nakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nami mwanzo mpaka hapa. Ubarikiwe sana, usiache kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali na makala zetu mbalimbali kwenye IBM Channel, na usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini ukisubscribe usiache kubonyeza kile kialama cha kengele ili video zote tutakazokuwa tunapandisha zinazohusiana na mambo ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika, basi utakuwa unapata notification na kuweza kufuatilia, kwa sababu elimu ndiyo inayotakiwa. Wenzetu tunawaona wale wazungu kwamba wana akili sana. No, sio kwamba wana akili sana. Ni elimu. Wameweza kuprogram akili zao kufuatilia vitu vya maana, sio vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ninakushukuru sana, ubarikiwe sana, much respect to you kwa ninyi watazamaji wangu wa IBM Channel.